Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena. Kubwa tu ni kuombe uhakikishe umesubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Bwana, unaambiwa wape salam. Mchezo baina ya Yanga Sport Club dhidi ya Gwambina FC, mchezo umeweza kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Goli lilofungwa na Haruna Niyonzima Fabregas limewafanya klabu hii ya Yanga Sport Club kuendelea kusogea na kujikita kunako mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup, kuangalia wataibuka na nini katika mashindano haya. Sasa kikosi cha leo cha Yanga kilikuwepo na Metacha Mnata, Juma Abdul, Jafari Mohamed, Lamine Moro, Kelvin Yondan, Said Juma, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima, Tarik Seif, Mapinduzi Balama pamoja na Bernard Morrison. Wakati kikosi cha Gwambina FC kilikuwepo na Ibrahim Isiaka, Hamad Nasoro, David Bryson, Revocatus Richard, Salum Kipaga, Anthony Mayunga, Pastor Atanasi, Yusuf Dunia, Meshak Abraham, Jacob Masawe pamoja na Rajab Hassan. Hichi ndo kikosi cha Gwambina FC ambacho kwa siku ya leo kimeshuka dimbani kupambana na Yanga Sport Club, lakini mchezo huo umeweza kumalizika kwa Yanga kupata matokeo. Pia mchezo mwingine ambapo umepigwa kwa siku ya leo ni mchezo baina ya Azam FC dhidi ya Ihefu. Mchezo umefanyika katika uwanja wa Sokoine na mabingwa tetezi hapa nazungumzia Azam FC wameweza kwenda robo finali kwa mikwaju ya penalty baada ya kushindwa kufungana kwa dakika 90, ambapo Azam wameweza kushinda kwa mikwaju 4 kwa mikwaju 5-4 na kufanya tena kuendelea kusalia katika mashindano haya. Niweze tu kujuza timu ambazo zimefanikiwa kufuzu mpaka sasa kunako raundi ya robo finali ni klabu ya Namungo FC, wako Sahara All Stars, Kitayosa, Simba, ayo pia Yanga Sport Club pamoja na klabu ya Azam FC ambao ndo mabingwa watetezi wa michuano hii. Pia nikuweze kujuza tu takwimu ya mchezo baina ya Yanga Sport Club dhidi ya Gwambina FC ambapo Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa goli moja kwa shot on target zikiwa 4 kwa Yanga, 1 kwa Gwambina FC. Shot off target Yanga ameweza kupiga 5 wakati Gwambina FC ameweza kupiga 6. Kona 9 kwa Yanga huku Gwambina FC walikuwa hawajapiga kona hata moja kunako kipindi cha pili cha mchezo, wakati faulo zilikuwa 25 kwa Yanga na Gwambina FC zilikuwepo 11. Offside 3 kwa Yanga, Gwambina alikuwa na offside 1, wakati yellow card Yanga ameweza kuonyeshwa yellow card 2, wakati Gwambina FC hawajaweza kupata yellow card katika kipindi cha pili. Red card hakuna kwa siku ya leo, wakati position klabu ya Gwambina FC wameongoza kwa asilimia 51 huku Yanga akiongoza kwa asilimia 49. Ni yapi maoni yako kutokana na hichi ulichokisikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikishia unatumia komenti yako kupitia kwenye channel hii, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nikukumbushe tu uweze kusubscribe channel hii, kulike, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 ngongoni hapo dimbani. Ukiniita Jeze Didas unakuwa hujakosea, lakini kwa sasa hivi ni kuage nikwambie bye bye.